Okay, tuko na moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuhudhuria ibada hii ya wakati wa Mungu. Kaka, sogea karibu. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Habari.
Amen. Za kwako.
Salama.
Unajisikiaje kuhudhuria ibada hii ya wakati wa Mungu?
Hii ni namshukuru Mungu kwa neema ambayo nipatia, sio rahisi sana kushiriki siku ya leo, lakini Mungu amenipa neema kushiriki pamoja na watumishi mbalimbali.
Yes, hii wakati wa Mungu, ibada ya namna hii kwa mwaka huu ni mwaka wa pili. Je, umeshiriki kwa mara ngapi? Hii ni mara yako ya pili pia au ni mara yako ya kwanza?
Kwa neema ya Mungu hii ni mara ya pili. Mwaka jana nilipata neema kushiriki, lakini kwa neema ya Mungu pia Mungu amenipa kibali cha kushiriki tena mwaka huu. Na namuona Mungu kwamba mwaka jana mwaka huu kuna vitu tofauti kabisa, vitu vya tofauti na waandaaji, na Mungu amewapa mafunuo kuandaa kwa viwango vya juu zaidi tofauti na mwaka jana.
Unawaambia nini watu ambao wanakutazama sasa hivi nyumbani ambao wanafikiria kuja au kutokuja, yani wako 50 kwa 50, unawaambia nini?
Okay, kipekee kama Mungu amekupa neema kutoka nyumbani hujachelewa, ndio ibada wakati ndio inaanza, na Mungu amekusudia upate kile ambacho umekusudia kukipokea siku ya leo. Ukikaa nyumbani tofauti na unavyokuwa physical mahali hapa. Kwa hiyo nakusihi sana mtu wa Mungu, kama uko njiani karibu ukimbie uje upokee baraka zako ambazo Mungu amekuandalia.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amina, asante. Okay, bado tuko hapa kwenye ibada ya wakati wa Mungu na tunaripoti moja kwa moja kutokea Mlimani City, Dar es Salaam, na pembeni yangu tena niko na moja kati ya watu wazuri kabisa, watumishi wa Mungu. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Naam, shalom. Amina za kwako.
Amina za uzima.
Salama kabisa.
Unajisikiaje kuhudhuria ibada ya wakati wa Mungu?
Wakati wa Mungu ni ibada ambayo sasa hivi iko imeweka kabisa mwishoni wa mwaka kwa ajili ya kutafakari ule wakati wa Mungu ambao Mungu ametulinda kuanzia Januari, sasa hivi ni Disemba. Kwa hiyo najisikia furaha sana, najisikia amani ya moyo kububujika na watumishi wa Mungu ambao watakuwa wanatusaidia kuingia uweponi siku hii ya leo.
Ibada hii imekusanya watumishi wa Mungu kama tunavyowaona hapa kwenye hii bana, ni wengi, lakini ni mtumishi gani wa Mungu ambaye unatamani leo hakuhudumie?
Bana, mimi watumishi wote, sababu nikianza kuangalia anzia Zoravo, Shusho mpaka mwisho kule kwa Paul Clement, ni watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana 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 huu mwaka na nyimbo zao zimekuwa zikiwabariki watu sana. Kwa hiyo mimi I'm ready for any artist because they've been doing very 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 great.
2023 umekuwa ni mwaka ambao Watanzania, watumishi wa Mungu wa Tanzania wamefanikiwa kumfanyia Mungu ibada za live recording, na hii wakati wa Mungu imetokea mwezi wa 12, mwezi ambao tunafunga mwaka 2023. Ni kitu gani ambacho umekiona kwenye ibada zote ambacho unatamani kwa miaka ijayo tuboreshe zaidi, au ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye maandalizi mazima ya ibada za live recording mwaka huu?
Bana, ibada za mwaka huu wamejitahidi sana kuinvest. Tukianza na anzia ibada za live recording zote ambazo zimefanyika mwaka huu. Investments ilikuwa kubwa. Wewe kama mwandishi unaweza kuwa shahidi, anzia the stage, lights, ukumbi, sound, imekuwa ni yaani wamejaribu kuinvest kwa kipimo chake. Kwa hivyo for the next years, kwa shauri waimbaji na watumishi wa Mungu ni kwamba wajaribu sasa kutanua wigo sasa tufike hata East Africa. That means kwamba mtu anaweza kafanya live recording yake labda Kenya, mtu anaweza kufanya live recording yake labda Uganda, sababu kwa Tanzania tume take over tayari. Mfano ni Gospel, tunaona walipiga bonge moja la concert pale Uhuru, uwanja wa Uhuru nje, lakini walifanya live recording usiku na ilienda. Was na I mean, who was the nani, Joel Lwaga alikuwa na launching yake nzuri ambayo imeenda. Rehema Simfukwe very great, na watu wengine wengi ambao wamefanya poa. Bella Kombo kafanya poa pia this year. Kwa hiyo ni watu ambao wamejaribu kujitahidi kufanya poa kutanua wigo hapa Tanzania, na kwa kweli Tanzania tumeitika sana sana hapa mjini Dar es Salaam. Sasa hivi sasa tubaki huko labda mikoani, lakini pia tuvuke sasa Tanzania twende nje huko sasa.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Thank you for your time.
Asante sana.